Waziri Malonza, kama kazi imekushinda jiuzulu. Kama kazi imekushinda jiuzulu. Maanake mtu ya kwanza mimi kushtaki atakuwa ni Waziri Malonza. Iko Wakamba wengi wanaweza kuwa waziri wa wanyama. Mtu ya pili ni director wa KWS. Mtu ya tatu ni yule officer alikuwa ground akafanyiwa conduct na akachelewa. Na tena niombe KWS, hizi ndovu weka chip ndio ndovu ijulikane iko wapi. Ndio ndovu isafiri kilomita 100, maofisa wako wapi? Ukiweka chip, vijana ni wengi hapa wanajua kompyuta, kila ndovu Kenya itakuwa inajulikana iko wapi, na hakuna ndovu itakaribia wananchi. Si hapo ni sawa? Waweke chip. Sisi siku hizi imekuwa siku ya mitandao, siku ya kisasa. Hakuna haja tuzike mtu mwingine hapa Makueni sababu ya ndovu.
Wakati umepatikana pale kwa mpaka, unawekwa pingu, unafunguliwa mashtaka ingine fake bure kabisa. Wakati ndovu ametoka Kikunduku ameua mtu, huyo ndovu mumeweka pingu, kwa nini hamjapiga ile mshale mkaangusha mkarudishe? So let us agree, you will not punish our people when they cross for basic needs. Hakuna maji hapo. Na hiki tafadhali, ndovu akiingia, Mheshimiwa Mule ulisema zitolewe, zimeingia leo, zitolewe kesho. Helicopter ziko.